Dunia imepiga kelele ni juu ya ulevi wa madaraka, ulevi wa fedha, ulevi wa influence za kiuchumi, kifedha, kisiasa na mambo mengi yanayofanana na hayo. Na mtu akipata hayo umaarufu, anasahau, anavaa sura moja ya simba, lakini anasahau kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine, lakini pia kuwatumikia wengine. Na tunatarajia ukiwa mbunge ni simba kwenye bunge lako, kwenye jimbo lako, lakini ukivaa sura ya mwana kondoo utajitoa sadaka, utawatumikia wale watu maskini waliokupigia kura wakakuchagua ili uwasaidie kwa swala la afya, barabara, elimu na mambo mengi ya matatizo ya kijamii ambayo bara la Afrika linahitaji kabisa viongozi ambao watavaa sura mbili: simba katika utiisho na utulivu na utawala na kumiliki, lakini pia sura ya mwana kondoo, kujitoa sadaka. Uchaguzi ni mwakani, tutajua wale ambao mlivaa sura ya simba na mkaenda nayo, na wale waliovaa sura ya simba lakini na picha ya mwana kondoo na wakajitoa kwa ajili ya wapiga kura wao. Tutaona mwakani. Nilienda kwenye party moja, actually ilikuwa sio party, ilikuwa ni msiba. Na kabla tujaenda kuzika kwenye hilo eneo wanakula chakula alafu wanaenda makaburini. Kwa hiyo ama tulikuwa tumemaliza kuzika. Tulikuwa tumemaliza kuzika, sasa ni chakula cha mchana kwa ajili ya wageni waliotoka mbali na wenyeji kwenye hilo eneo ambalo tulikwenda kwenye ibada ya mazishi. Sasa tukawa tunanawishwa mikono. Baba mmoja amevaa suti nzuri tu, akawa anatunawisha mikono na wengine na wengine na wengine. Ninaona kina mama wanaenda wanamnyang'anya lile beseni na jagi la kunawishia mikono, anakataa. Anasema mimi nitabeba birika nitanawisha watu mikono. Ananawisha watu mikono. Sasa mimi nikasema mbona wale wakina mama kila akifika mahali watu wanaogopa kunawa? Yule ni nani? Mimi kwa simjui. Nikaambiwa huyu ni DC, ni mkuu wa wilaya hii mahali hapa tulipo. Ananawisha watu mkono. Baadaye tukala chakula tukamaliza, akatunawisha tena mikono. Nikamshika mkono nikamwambia, kwa unyenyekevu huu utafika mbali sana. Nikamwambia wewe umefanikiwa kutunawisha mikono, lakini Yesu alinawisha wanafunzi wake miguu. Ni unyenyekevu, ni alama ya unyenyekevu. Utafika mbali sana. Leo navyozungumza hapa, alipanda viwango akaja akawa mkuu wa mkoa, akatoka, lakini pia ameteuliwa. Ni balozi mkubwa sana na ni balozi ambaye yuko balozi wa kudumu Umoja wa Mataifa. Na kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa amefanya kazi, ameenda balozi mbalimbali, nchi mbalimbali kufanya kazi, na leo yuko huko, mtu mkubwa ambaye ni kule kuvaa sura ya simba, the same time ukawa na unyenyekevu kwenye maisha ya kwako. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya utume huu wa neno la Mungu. Ni ujumbe wa ajabu kabisa uliobeba neema ya kumwonyesha mtu kufika mahali ambako anapaswa kufika na namna ambavyo sura ya mwana kondoo inahitajika sana. Katikati yetu tunaye Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Sillo. Yuko hapa, ni mzee wangu wa kanisa. Anafanya kazi hapa kanisani, ni mzee wa kanisa, anakuja ofisini baba mchungaji. Lakini maafande wote wa Tanzania hii wanampigia saluti na yuko pale ametulia. Kwa nini? Kutumika kwa ajili ya wengine. Ningesikia makofi mengi ya shangwe kabisa. Mheshimiwa Sillo, Mungu akubariki. Utaenda mbali, nilishakwambia, na utaenda mbali sana. Mungu akubariki sana. Lakini pia tunaye Mheshimiwa mbunge yuko pale. Hebu naomba Mheshimiwa mbunge usimame. Na suti yake na ubunge wake, lakini huko kanisani huko anatisha. Na huyu jamaa ana hoja, mimi namfuatiliaga bungeni, ana hoja sana sana zenye mashiko na kwenye jimbo lake. Lakini hapa ni mwimbaji wa kwaya ya Uinjilisti, sauti ya ngapi?
Sauti ya tatu, alafu pia ni mzee wa kanisa na makaratasi saa zote anazunguka na bahasha, anakuja na kupelekea bahasha, anakupelekea mfuko. Sasa unaweza ukamchukulia poa, lakini ni sura ya kondoo iliyoko ndani yake. Na dogo utafika mbali sana. Mungu akubariki. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Dr. Mathayo, sijui kama leo amekuja kwenye ibada hii. Mheshimiwa Dr. Mathayo ambaye pia yuko hapa katikati yetu. Tunao matajiri wengi tu hapa, mabilionea, kina Mheshimiwa Balozi Dr. Ansbacher. Hapo watu wana hela zao, lakini kule hata kumpata huko duniani ni shida. Lakini ukitaka kumpata akiwa amevaa sura ya mwana kondoo hapa akihamasisha mavuno, mimi nawaambia njoo hapa kanisani kujitoa sadaka. Nilishasema tena, kwa nini Wachaga wanakwendaga nyumbani kwao Christmas na karibu wataondoka? Moja ya mambo ambayo wanakwendaga huko Moshi ni kwa sababu kuna Wachaga wako hapa, ni Wachaga kabisa, lakini kumpata kuanzia Januari mpaka Disemba huwezi kumpata. Ila akienda kwao Disemba, ukienda kwa mama yake, mama yake anamwambia we njoo, anatoka huko ndani anakuja anakutana na mtu. Kwa hiyo unakuta zile connections zinafanyika. Lakini pia wengine kanisani unakuja kumuona mchungaji fulani anasaligi hapa. Kwa hiyo mchungaji, ninakuomba tafadhali, nataka kuzungumza naye. Kanisani anakuwa na sura ya kondoo na anajisacrifice. Inawezekana huko ukamtafuta ukamkosa, lakini kanisani unaweza ukampata. Mtu mmoja alienda akamtafuta mtu mmoja miaka 3 hapa Dar es Salaam hakumpata. Akaenda nyumbani Christmas, kaenda kwenye kanisa analosali. Alipofika akamwambia mchungaji wa ule usharika, nimekuja kwa jambo moja tu, fulani anasali hapa na kuomba uniunganishe. Nikamwambia hilo jambo dogo, maliza ibada. Mimi nimemwambia akitoka ibadani aje ofisini. Alafu akamwambia unataka kusaidia nini? Naomba tenda mahali fulani hivi na hivi na hivi. Nikamwambia hiyo kazi ndogo. Sasa alipomaliza chai, ni kijijini huko Moshi, akaja na ofisini kwa mchungaji. Baba mchungaji, tulileta rangi, nashukuru mmepiga. Asema habari ya rangi tutaendelea kuzungumza baadaye. Huyu dogo umshike mkono, wewe pale ulipo pana hiki pana hiki pana hiki, msaidie. Mpaka kesho yule jamaa Mungu amemuinua, lakini connection zilifanyikia pale. Na ndio maana tunakwenda nyumbani Christmas sisi Wachaga. Tumsifu Yesu Kristo. Nimemalizia hapo kwa leo.